Nasoro Maulid nani ile make yako manne si matatu hapo kwanza.
Machezo.
Achana na machezo kwanza, majina yako yale kama Hassan Nasoro Maulid Machezo.
Hassan Nasor Maulid. Machezo. Yaman.
Kwa nini watoto wa Kizanzibari kwanza mnakuwa na majina labda sita au matano, alafu unakuwa na jina lako ambalo ndo Machezo hilo linakuwa popular zaidi, wengi hivyo. Hata nikikufanyia labda Faisal Salumu Abdallah Toto Abdallah nani nani Bui Makame,
Mimi mwenyewe naamini wewe mwenyewe. Mimi mwenyewe naamini wewe una majina hata matatu. Unayo hayo matatu, hayo matatu unayo.
matatu ninayo,
Ehe. Hasa sisi Zanzibar tuna ile nickname kwa sababu majina yetu mengi. Hassan kwa mfano Hassan wapo wengi.
wako wengi.
Muhammad wapo wengi. Faisal wapo wengi.
Kwa hiyo nyinyi yani falsafa yenu ni kama Brazil, kwa sababu Brazil na wenyewe unaweza kukuta Ronaldo.
Ya, wapo wengi.
Kwa hiyo maana yake labda mtu anaweka Ronaldinho.
Yes. Ndo Zanzibar iko hivyo.
Okay. Kwa hiyo wakakuaje wakakuita Machezo?
Uwanjani tu.
Ulikuwa na michezo.
Wa bro mwanangu, da mpira bongo umenibadilisha kimtindo fulani. Yani for real, yani mpaka kakaangu mimi mzazi baba mmoja mama mmoja ananiambia mdogo wangu bongo imekubadilisha, lakini namwambia nabadilika kutokana na mazingira. Mimi nilikuwa sichezi hivi bro.
Hiyo tafu nini?
Mimi nilikuwa sichezi hivyo bro. Mimi nilikuwa unanikaba bro.
Unachezaje mtupe?
Muda wote unanikaba.
Hatari.
Kwa sababu mimi kwa mdogo nilikuwa mchezaji ambaye nilikuwa nampenda kumwangalia Ronaldinho.
Ulikuwa na vitu sana.
Yani bro, yani nikwambia yani ndio hivyo.
Kwa zile burudani burudani tu machezo.
Sikufichi, for real kabisa. For real kabisa ndio iko hivyo.
Sasa ilikuwaje baada yani kutoka hivyo wewe mwenyewe sasa hivi ukijichukulia, yani mfano Mungu angekuwa anakupa sasa uwezo ule namna ambavyo ulikuwa unafanya vitu vile kama Ronaldinho na sasa hivi, yani kama angekuwa bwana anakuingizia vitu, ungetaka kuendelea na style ile type ile ile au type ya sasa hivi unavyozungumza ndo nafurahi?
Yani naweza kucheza vile nilivyokuwa nacheza, lakini sasa kutokana na system ya mpira wa huku umenibadilisha. Yani nilivyokuja huku mpira niliokuta huku na nilivyokuwa nacheza Zanzibar ilikuwa vitu tofauti.
Huku kuna mpira unakuwaje?
Yani
Ulipokuja huku ulikuta mpira upoje au mpira wa huku upoje?
mpira ulikuwa wa nguvu muda wote. Unajua yani kwanza mtu anajali mwili wako kuliko mpira. Yani mimi ndo nilipofika huku kwanza. Ni sasa inabidi sasa mimi mwenyewe akili yangu niichune.
Sasa kweli unaonyesha vitu lakini kila saa mtu anakugonga.
Ananigonga. Niko na taa subiri kwanza na mimi nimgonge yeye, afu ndipo tucheze mpira wote.
Ukasema sio kweli.
Ndio hivyo akili yangu ndio nikaichuni hivyo.
Lakini sasa hivi umekuwa mng'ataji sana. Yani kuna muda kama mechi na Yanga uling'ata sana katikati, yani mpaka machezo hii kama apewi kadi sijui.
Kwenye mpira ndio inavyotakiwa. Yani midfield mwenzio asikuzoee. Tukitoka uwanjani pale tutazoeana. Lakini humu tupo kwenye kazi.
Mara ya kwanza unabadilisha position kutoka juu kuja chini ulipofika bara, kocha gani ambaye unamkumbuka alibadilisha position?
Malale hamsini kea. Kanitoa kwenye namba 10 kanileta namba 6.
Unahisi aliona nini kwako?
Sijui. Unajua kila mwalimu bwana ana mtazamo wake. Sijui aliona nini.
Ulipata ugumu wowote kwa sababu unakotoka namba 1 labda kama 10 10, majukumu yake ni tofauti, manake unatakiwa ulink timu, usaidie kuassist, yani kama ina relax tofauti na namba 6.
Yeah.
Kulikuwa na ugumu wowote hapo kwenye kushift?
Ugumu ulikuwepo. Mwanzo nilikuwa napata tabu kwa sababu nilikuwa mimi sio mzuri sana kwenye kukaba. Nilikuwa napata tabu, lakini baadaye ilikuja nikazoea, nikaadapt vile, nikawa naangalia wachezaji kama kina Himid Mao, unajua vile wanavyokaba sometime ukizuia tu yeye kafika kwenye mguu. Sasa nikaona afu na wachezaji wengi wa ligi yetu sio wazuri sana kwenye control. Sasa na mimi nikaa naiga zile za Himid Mao, mtu hujazuia mimi nishafika mguuni, na maana hata mchezaji
Imedia na style gani?
hujazuia yani kishafika hapo, yani wewe mwenyewe huyu mtu au vipi yani naye kishafika hapo.
Yaani ile pasi na kufika na yeye na yeye.
Sasa mara ya pili yule anayekupa pasi hawezi kukupasia, anaingia swa.
Kwa utajua control yeye au control mpira.
Sasa nikaiga hivyo vitu, yani baadhi ya vitu vya midfield wa Bongo mimi nikaa naiga. Kwa nini mbona hivi kama vizuri.
Kwa ulichukua kwa Himid,
Mkude alikuwa nazo hizo.
Jonas Mkude nungu nungu.
Nachukua vitu mzee mwenzangu.
Niambie kiukweli kabisa vitu gani material hapo? Viungo gani ambao umechukua? Maana umeniambia Himid, Mkude na nani wengine ambao ulichukua kabisa ni vitu vyako?
Wapo Shwaboy. Mpaka leo namwangalia Babkaji.
Babukaji.
Mpaka kesho.
Anakuvutia sana.
Sana sana.
Vitu gani anakuvutia Shwabo?
Touch tuondoke, touch tuondoke. Mpira wa Kizanzibari. Yani ang'ang'ani mpira.
1 2.
Touch tu ndio hiyo nakwambia, touch tuondoke, touch tuondoke.
Machezo, umekaa na vijana wa bara na aina ya mpira umeona katika makuzi yao. Unafikiri kipi kinaleta utofauti wa aina hii ya mpira ambao Zanzibar unachezwa sana na mpira huu ambao bara unachezwa sana katika makuzi?
Hapo mimi nahisi labda kwenye academy na alhamdulillah sasa hivi bara huku nimejitahidi sana, yani sana, yani 80% au 90% kwenye kuwekeza kwenye watoto. Kwa sababu Zanzibar sisi ndio ilikuwa kama wazetu sijui wameona wapi. Yani ndio ilikuwa kama vyuo vile.
Ndio falsafa yenu.
Yani hamna eti academy ya kusema bwana hichi chuo, lakini kuna timu zile za under 7, under 6, sijui under ngapi, under ngapi. Sasa mtu ukitoka kutoka kule unaelekezwa piga pasi hapa, geuka hivi, fanya hivi mpaka unafika under 20, akili kidogo inakuwa ishakuwa kimpira. Nashukuru sasa hivi 90% nakwambia.
Ulaya kuna wachezaji wanaheshimika sana. Yaani unakuta hata kama mtu yuko Real Madrid anaheshimika mpaka na wachezaji wa Barcelona. Yaani anaweza akafanya kitu uwanjani na mtu akamkataza na akasikiliza, yani bila kubishana, na akaondoka hata kama alikuwa amekasirika.
Ndio.
Nataka uniambie Machezo, ni mchezaji gani au wachezaji gani ambao wewe unawaheshimu sana na ni kwa nini, ambao hata akikwambia kitu ilitokea umekosea au hujakosea, lakini unaweza ukasema bwana basi unaondoka zako tu ubishane.
Wachezaji wote mimi naheshimu. Sometimes inakuwa inatokea tu damu inakuwa inachemka kiwanjani.
Nani yule ambaye akikwambia unasikiliza zaidi?
Wote mimi timu nzima ni wakiniambia mimi nasikiliza.
Achana timu yako, kuna yule mwingine ambaye mtu anaweza akawa hata mashujaa, kia kwamba Machezo sio sawa hiyo.
Wapo wakina Mudathir, Fei, wapo. Yaani asilimia nyingi sana sisi tukikutana Wazanzibari, mtu akikufuata kwa bana kausha, unaona bora uache kwa sababu ukimwangalia una kitu nyumbani na kwa wenyewe kwa wenyewe.
Mimi naona Wazanzibari mnapendana sana na ni kitu kimoja kizuri sana.
Sana. Ya sana.
Hivi ishawahi kutokea labda mna ugomvi wenyewe, kwa sababu huku inaonekanaga ni watu ambao mna support sana, mna hata kama itakuwa ni Mzanzibari na Mzanzibari, lakini mtu ataingilia kwanza, hapo ndo mbele tutaenda kugombana. Mnagombanaga wenyewe kwa wenyewe hivi, labda uwanjani ile bato bwana, kule yuko Fei, wewe uko huku.
Zinatokea tunagombana. Si unajua hapa kwenye kazi kama tofauti inatokea.
Kwa mnagombana baadaye mna
Baadaye tunasuluhishana, maisha yanaenda.
kifamilia.
Kabisa.
Machezo, katika mechi ambazo umecheza msimu huu, zikiwa zimebaki mechi 5, kwenye hizo mechi nyingine zilizopita, mechi gani ambayo wewe msimu huu yani ulicheza wewe mwenyewe ukarudi kitandani ukaona tabasamu tu, yani ukikumbuka yale matokeo, kwa maana kwamba ilikuwa game nzuri sana kwako?
Ndio. Mimi namshukuru Mungu, yani mimi mechi zote nacheza vizuri. Yaani uchukua time ufuatilie damu yangu. For real nakwambia, mimi mechi zote nacheza vizuri, namshukuru Mungu.
Okay.
Sometimes nakuwa natokea tu binadamu naamka vibaya, lakini mimi kwenye imani yangu naniambia nacheza vizuri.
Na kuna game ambayo ilikuwa ni tafu zaidi, yani mpaka ukaenda kulala na viatu?
Zipo hususan hizi mechi kubwa hizi. Hizi mechi kubwa kwa sababu tunakuwa tuna 70% au 80% ya kukaba kuliko kucheza. Tukitoka hapo mtu unakuwa
Unakuwa unachukiaga kukaba kwa muda mrefu, yani kama hivyo umesema 70% inatokea labda game hiyo labda na Yanga, nyinyi mnaonekana mko labda ni second team, kwa hiyo mnakuwa mnakaba labda na Simba au na Azam, unakuwa wewe mwenyewe binafsi sasa kama mchezaji, kwa sababu unacheza position ambayo ndio inatakiwa muda wote ukabe, unachukia hiyo situation.
yeah. Nachukia kiukweli kabisa. Na ndio maana sasa kama utafuatilia vizuri Isaya, mimi nikuwepo kwenye timu yoyote ile. Ndio maana naambia timu yangu na sisi tukae na mpira. Yaani kwa sababu nao timu kubwa hawapendi kusafa. Ukiweza kupiga pasi tatu, pasi nne, ukivunja ile press yao mara moja, hawezi tena kuja na kuja kusimama mid block. Ndio maana timu nyingi ninazocheza naambia bwana na sisi tucheze. Hata kama tuna asilimia nyingi za kufungwa, tucheze ili na wao wasuffocate na huu mpira ili na sisi tupate kupumua.
Ndio.
Yeah.
Machezo bwana, mimi wewe ni kama kocha sasa kwenye timu, yani wewe ndo head coach wa hii timu. Wachezaji 15, nataka unichagulie mfupa wako, naamini ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC ingesumbua. Nitajia wachezaji 15 tu kwamba wanaoanza wale labda na sababu zako hata 4 tu. Kuanzia golikipa mpaka mbele.
Hiyo kwa haraka haraka hiyo.
17 wachezaji
Hiyo kwa haraka haraka hiyo mwanangu hiyo.
Sababu unajua bwana, ligi kuu wachezaji wapo wengi, afu wengi mafundi.
Wengi wachache tu, hata national team wote Zanzibar Heroes juzi hamjaitwa wote.
Wengi mafundi.
Lakini wako wengi mafundi.
Kweli.
17 tu mimi sina tamaa.
Haya basi, kwanza tuanze ya kipa Yakubu Slema.
Yakubu Selema.
Namuweka Yakubu Slema. Namba 2 Salum Gado.
Salum Gado, JKT hiyo.
JKT hiyo. Namba 3 beki wa Mashujaa yule Mpoki Mwakinyuke.
Poki Mwakinyuke.
Chuma chuma ile naiweka pale. 4 na 5 pale.
Dakika 90 haichoki hiyo.
4 na 5 pale namweka Abdurrahim Bausi.
Bausi.
Namweka na yule beki wa TRA yule nani anaitwa Nasi.
Nasri Kombo.
Yes, namweka na yule hapo, mmoja mvunja kuni, mmoja akili nyingi, si unajua Bausi.
Nasri Kombo. Nani mvunja kuni hapo?
Bausi amwambia tembea na huyu, yaani ndo kazi yako wewe, tembea na huyu tu, huyu asicheze basi. Nasri wewe ukota.
Namba 6 juu hapo.
Sasa hapo wangu wakata umeme hapo. Hapo nakuwekea Himid Mao hapo kwanza.
Himid Mao Mkami.
Naambia bwana mzee wa kazi wewe nikatie umeme hapo. Alafu huku naachie vijana wako huku wacheze boli. Midfield zangu mbili za kuataki hizo. Kwa sababu mimi nitakuwa skabi. Nakuwekea Babu Kaju hapo mbele hapo. Nakuwekea na Mudathir Yahya basi.
Shughuli ipo.
Hizo ndo midfield zangu mbili hizo. Kule utatoa juu kule. Pale juu pale amsimamisha Paul Peter Kasunda pale. Ndo anasimama juu pale.
Namba 9.
Alafu namba 9 winga moja huko ya kushoto huko nampa Edinado.
Ndio.
Winga huko ya upande huko nampa yule mzaji wa Yanga ule mguu wa kushoto yule.
Allan Okello Starboy.
Nampa huyo.
Haya hapo ni nipe wanne hapo wasabu hapo.
Wasabu, sabu nipo machezo mwenyewe.
Wewe si kocha sasa hapo? Wewe kocha na au kocha mchezaji bana?
Unaonekaje kocha? Mimi kocha mchezaji, mimi nimo kwenye timu yangu. Kwa sababu sasa raha hizo zote afu nikae nje mwanangu Isa Dede. Sio kweli. Nitaingia hata dakika 5 za mwisho. Machezo. Mashaka namweka.
Valentino.
Said bin Juma namweka. Macheda Cheda wa Mashujaa.
Cheda. Nasoro Ali. Kobe Mnyonge.
Namweka wa winga wa KMC yule Makanga, George Makanga.
John Makanga.
Yes, namweka na yule. Nimemaliza.
Timu unayo. Hiyo ligi kuu lazima isumbue sana hiyo.
Hiyo kazi ipo.
Kocha muda wote au sauti na kukauka hapo.
Kwa sababu sisi hatuangalii eti bwana wewe star, sisi tunaangalia teamwork. Hapo nimekuwekea timu ya teamwork kabisa.
Performance mchezaji anacheza sio ile kwamba huyu na bwana jina.
Kwa sababu wewe Isa Dede nikwambia bwana nikuwekee viungo wote mafundi, nikuwekee wote na timu nzima mafundi, hata kaba nani?
Ndio.
Sijui anaelewa mzee mwenzangu.
Bwana wewe mtu wa boli kwenda World Cup, kombe la dunia, timu yako kwanza, timu gani?
Ndio. Mimi Brazil. Mimi Brazil mwanangu. Ndio timu ninayoipenda kutoka mdogo. Sina timu nyingine zaidi ya hiyo.
Brazil.
Brazil tu.
Una uhakika kwamba msimu huu mnaweza kwa namna ambavyo chini ya Don Carlo kikosi chake namna ambavyo ameita chini ya Neymar kapteni mwandamizi inaweza kachukua ubingwa?
Chini ya Neymar. Tayari sana. Inshallah tunaomba, ndio tunavyoomba yani. Hata tukikosa ubingwa basi hata nafasi ya pili, hata mshindi wa tatu.
Tatu sahihi.
Sio mbaya, sio mbaya. Najua timu zimejiandaa vizuri mara hii. Timu nyingi zimejiandaa. Ukiangalia Ureno wako vizuri. Watu kama hawaiangalii angalii, lakini Ureno timu moja iko vizuri sana msimu huu.